Mpenzi mtazamaji wa WRM TV na wewe wa social media, ndiyo, huu ni wakati mzuri sana wa Mungu, ni wakati mzuri sana wa baraka. Ni muhimu sana kufahamu ya kwamba kuna thawabu kubwa kwa wanaovumilia. Ninajua yako mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yamekuhuzunisha, lakini kama mwaka huu tulivyopewa unavyozungumza kwamba huu ni mwaka wa kuongezeka sana, na hatupaswi kabisa kuingia na yale yote ambayo tulikuwa nayo mwaka 2022, kwa sababu ni mwaka wa kipekee, ni mwaka wa tofauti kabisa. Lakini katika thawabu ya uvumilivu, thawabu ni nini? Thawabu ni zawadi, na uvumilivu ni ule uwezo ambao Mungu amekupa wa kusubiri jambo. Kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza hadi mstari wa 4 anasema, Yakobo mtumwa wa Mungu, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kadiri unapokuwa ni mtu wa kuvumilia, ndivyo unavyothibitishwa na Mungu. Ninajua yako mambo mengi ambayo umeyapitia. Ninajua kuna vitu vingi vimekunyima nafasi ya kukaa mbele za Mungu, wakati mwingine kumlilia, kumwomba Mungu, kumsihi Mungu. Lakini sio kama Mungu akuone. Mungu anakuona. Mungu alikuwa anapima imani yako. Ina uwezo wa kusubiri kwa kiasi gani? Ina uwezo wa kuvumilia mapito kwa kiasi gani? Kila mwamini anapopitia jambo zito la kuumiza moyo, la kutetemesha mifupa, ya kuumiza mifupa, ni muhimu akafahamu kuna utukufu mkubwa sana mbele yake. Kitabu kilicho cha Yakobo sura hiyo ya kwanza mstari wa 12 anasema, heri mtu astahimilie majaribu, avumiliae majaribu. Hapa ndipo kwenye thawabu ya uvumilivu. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kila anayempenda Mungu, Mungu amemwahidi thawabu, amemwahidi zawadi. Kuna taji ya ushindi inakuja kwako. Kuna taji ya utukufu inakuja kwako. Kuna taji ya baraka inakuja kwako. Na baraka inaweza ikawa ni katika afya zako. Kuna baraka za afya, kuna baraka za fedha, kuna baraka za watoto, kuna baraka ziko nyingi. Lakini lazima upitie majaribu haya ya namna mbalimbali ili Mungu akuthibitishe. Majaribu yanakukomaza. Majaribu yanakuimarisha. Kila jaribu lilopitia lina maana. Inawezekana kabisa lilikuwa linatengeneza utukufu mkubwa ujao mbele yako. Inawezekana kabisa lilikuwa linaimarisha imani yako. Inawezekana kabisa lilikuwa linakufanya uwe bora zaidi kesho. Asante sana kwa sababu wakati wako wa kufarijiwa umekaribia. Wakati wa kufurahi umekaribia. Asante kwa sana kwa sababu umetulia katika nyumba yako unamwomba Mungu. Umetulia katika chumba cha maombi unamwomba Mungu. Umetulia ofisini kwako unamwomba Mungu. Umetulia unamwangalia Mungu usiku na mchana ukijua kabisa wewe ni mtu wa tofauti. Na mimi niko na wewe kukuombea. Niko na wewe kumlilia Mungu kwa ajili yako. Usife moyo. Usivunjike moyo. Usikate tamaa. Jaribu hili muda wake umefika. Utashinda. Bwana yu karibu kukutetea. Tuko nyakati za mwisho. Kila aina ya uasi hutokea. Kila aina ya fitina hutokea. Kila aina ya chuki hutokea. Lakini Bwana akupe kuvumilia yote haya, kwa sababu thawabu yako ni kubwa. Haijalishi unakataliwa na wangapi, haijalishi unasemwa na wangapi wabaya, haijalishi alikataliwa Paulo mtume, sembuse wewe. Vumilia, unakwenda kushinda. Vumilia, unakwenda kubarikiwa. Vumilia. Inawezekana umekataliwa katika ndoa yako, inawezekana umekataliwa katika familia yako, inawezekana umekataliwa ofisini kwako, inawezekana umekataliwa katika miradi yako mbalimbali, inawezekana umekataliwa katika kila eneo ambalo ulitegemea kukubaliwa lakini umekataliwa. Pata muda, soma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Naomba thawabu ya Mungu isikupungukie kabisa. Mimi ni Prophet Suguye kutoka hapa Prayer Mountain, mlima wa maombi, nikimsihi Bwana kabisa kwa ajili yako kwamba kuvumilia kwako Kuna thawabu iliyo kuu. Ninakupenda sana sana sana. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine tena, hapa hapa katika YouTube ya Prophet Nicolaus Suguye, Facebook Prophet Nicolaus Suguye, lakini WRM TV. Mungu akubariki na amani ya Bwana iwe kwako. Asante kwa kunifuatilia na kunisikiliza. Amen.